Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, kwa majina naitwa Hussein Sefu Mchomolo, ni katibu wa taasisi ya Daru Istiqama for Islamic Development, taasisi ambayo iko katika wilaya hii ya Masasi, halmashauri ya mji wa Masasi, katika mtaa wa Kisiwani, maeneo ya Mkuti, tuseme kata ya Mkuti. Na wale ambao wanataka kufahamu makao makuu ya hii taasisi ilipo ni kwa hii njia ya TANESCO Road. Kuna msikiti hapa ambao ni maarufu na unafahamika kama Masjid Kuba, basi ndio hapa hapa makao makuu ya hii taasisi ambao kuna hizi ofisi za shughuli zetu za taasisi. Leo nimekusudia niweze kuelezea mambo kama mawili au matatu. Mosi kabisa ni kunako viongozi au mashehe wanaoozesha ndoa. Serikali imeweka utaratibu wa kupata leseni na inataka kila muozeshaji ndoa awe na leseni inayotambulika na serikali kupitia mamlaka ambayo inasimamia kwa wakala wa usajili na ufilisi na udhamini RITA. Na hizi leseni ilikuwa zimewekwa utaratibu au muda wa kuweza kutolewa. Awamu ya kwanza kabisa ilikuwa mwisho ni tarehe 10 mwezi wa 3 2024, lakini taasisi mbalimbali za kidini ziliomba kiongozi wa anayeshughulikia na usimamizi wa hizi taratibu aweze kuongeza muda, na alhamdulillah wakasikiliza wakaongeza muda hadi tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Sasa katika nukta hii nilikuwa tunataka nizungumze jambo moja kwa hasa ndugu zangu mashekhe, makadhi wanaowezesha hizi ndoa, wahakikishe wanakuwa na leseni. Wahakikishe wanakuwa na leseni ili waweze kufanikisha kutekeleza haya majukumu kwa utaratibu kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kuna faida kubwa sana katika kuwa na hii leseni, kwa sababu sisi wawezeshaji ndio wasimamizi wa majukumu mbalimbali sana kunako swala zima yanayohusiana na mambo ya ndoa kwa hawa mama zetu tunaowaozesha, ndugu zetu, wanetu. Kwa hiyo kuwa na leseni kunaweza kusaidia kuweza kumudu na kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanayotokea kwa baina ya wanandoa, lakini pia inakuwekea uhalali wa kutoweza kuwa na shida kwa mamlaka ambazo tulizokuwa nazo, kwa sababu kwa taratibu za Kiislamu mwezeshaji kuwa na leseni haikuondoi katika Uislamu, haikuondoi katika Uislamu kwamba wewe umekuwa na leseni. Ndiyo, ndoa kwetu sisi ni ibada, lakini mamlaka ambazo zinazotusimamia na sisi tuko chini ya sheria, sheria za nchi zinatutaka wawezeshaji tuwe na leseni. Labda niweze tu kwa wale pengine hawajaliona ili tangazo niweze kulisoma ili wataweza kupata picha fulani ya yale ambayo yanayojiri. Tangazo linasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, kuongeza muda kwa wafungishaji ndoa kusajili katika mfumo wa kidijitali wa e-RITA. Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA ilitoa tangazo kwa wafungishaji ndoa wote kuhakikisha kuwa wamesajili kidijitali kupitia e-RITA ifikapo tarehe 10 mwezi wa 3 2024 ili kuweza kupata leseni ambazo zinatolewa kidijitali. Wakala imepokea maombi kutoka taasisi za kidini zikiomba kuongezwa muda ili kutoa nafasi kwa wafungishaji ndoa kuweza kukamilisha zoezi hilo. Napenda kutaarifu umma kwamba wakala imeridhia maombi hayo, hivyo muda umeongezwa kwa miezi mitatu zaidi hadi tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Natoa rai kwa wafungishaji ndoa kutumia muda huu ipasavyo kukamilisha usajili ili waweze kutambulika katika kazi data ya msajili mkuu wa ndoa na talaka. Zoezi hili Linawahusu wafungishaji ndoa wote, hata wale walio na leseni hai zilizotolewa kabla ya kuwepo mfumo wa kidijitali na wa usajili wa ndoa. Ili kujisajili, unatakiwa kuingia kwenye tovuti ya wakala www.rita.go.tz, kisha utabofya kitufe kilichoandikwa e-RITA na kuchagua huduma ya ndoa na talaka, na endelea kufuata maelekezo utakayopewa katika mfumo kwenye kila hatua wakati ukijisajili. Mimi hapa kwenye kompyuta yangu nipo katika huo mfumo, yani hapa kwa hii kompyuta inaonyesha katika huo mfumo kuna ndugu yangu hapa namuombea leseni. Kuna ndugu yangu hapa namuombea leseni ili na yeye aweze kuwa katika miongoni mwa watu hao. Na mimi shughuli naifanya. Taasisi yetu ya Darul Istiqama ni moja katika taasisi ambazo zimepata nafasi ya kuwa katika wale ambao wapitishaji wa maombi ya leseni. Kwa hiyo wale ndugu zetu wanataka kuomba leseni, basi wanaweza kupitia katika taasisi yetu ya Darul Istiqama for Islamic Development kwa kufuata taratibu ambazo tutakazowaelekeza pindi tu watakapokuwa tayari. Kwa hiyo katika nukta hii ni waombe sana mashehe, maustadhi, walimu wa madrasa, wale ambao wana jukumu la kuozesha, basi waweze kuwa na leseni ili waweze kufanya shughuli zao bila shida, kwa sababu isije baadaye mamlaka zikaanza kutekeleza hii sheria na kukaja kupatikana bugudha, utakuja kuonekana tu mtu wa ajabu pale utakapoanza tu kuilaumu serikali wakati walishatoa utaratibu, na huu utaratibu na unafahamika. Lakini kitu kingine watu wafahamu, sheria hii ya ndoa si ya jana wala ya juzi. Hii kazi wanaifanya mkabidhi wa simu mkuu ni kuhuisha ama kuendeleza kutoa taarifa kwa hawa ndugu zetu kwa ajili waweze kuingia katika utaratibu. Hili jukumu ni la muda mrefu sana, na hii sheria ya ndoa ni toka mwaka 71, ina karibu miaka 50 plus sasa hivi inaendelea kwenye haya mazingira. Kwa hiyo niwaombe tu twende katika utaratibu, twende katika kufuata hizi taratibu za kisheria ili tuweze kuondokana na lawama na kulaumiana, kuonekana kwamba pengine kama tunaonewa ama tunakuwekwa kwenye mazingira ambayo sio kwa sahihi, ili tu tuweze kufika kwenye hii nukta iliyokuwa mzuri. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kunako swala zima RITA wanatoa shahada za ndoa. Wanatoa shahada za ndoa, na maana ukishakuwa na leseni unapata pia sasa uwezo wa kuweza kupata shahada za ndoa. Hizi shahada ni muhimu sana katika majukumu yetu. Leo wafanyakazi waliokuwa wengi wanapata sana shida. Wanapata sana shida kwamba kwenye maeneo yao ya kazi wanahitajika katika viambatanisho ili waweze kupata stahiki zao. Wanahitajika wawe na shahada za ndoa zinazotambulika na serikali. Na sisi hapa katika kituo chetu hiki cha Darul Istiqama tunatoa hizi shahada, na shahada zipo. Mathalan niko na hichi kitabu. Hichi kitabu ni cha shahada ya ndoa. Shahada ya ndoa, na humu ndani na maana kuna na nakala hizo shahada ambazo tunatakiwa watu wawe nazo waweze kuzichukua. Leseni, wakiwa na leseni unapata kitabu hichi na wanaweza kuzitoa hizi shahada kwa ajili ya kuweza kuhudumia jamii. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wana shida ya shahada waje ofisi zetu za Darul Istiqama hapa Masjidi Kuba, shahada zinapatikana kwa utaratibu mzuri kabisa ili wawe nayo waweze kuendelea na taratibu zao. Lakini pia watu wengi wale ambao wenye majukumu haya kuwezesha wanatakiwa wawe na hizi shahada waweze kutoa katika jamii kwa ajili ya kuweza kuihudumia jamii yetu. Lakini yote kwa yote niwaombe sana Waislamu, inapokuja hizi sheria kwa muktadha huu tuzitekeleze kwa ajili ya kuweza kuondoka na mazingira haya, kwa sababu baadaye kuna msemo anasema kutojua sheria si sababu ya wewe kutohukumiwa. Sasa tuhakikisha kwamba tunazifuata hizi taratibu ambazo zinawekwa na serikali ili ziweze sisi tufanye shughuli zetu kwa uhuru na wao serikali watutambue ili waone kwamba sisi ni raia wema na ni watu wema, kwa sababu kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa kufanya shughuli zetu za kidini Na tuko huru kabisa kufanya shughuli zetu za kidini, na yale ile miongozo ambayo tunaletewa isiyo athiri mfumo, isiyo athiri taratibu, isiyo athiri desturi zetu za kidini, tunalazimika kuifanya ili tuweze kuwa wawazi katika kufanya hizi taratibu zetu. Kwa hiyo ni rai ambayo nilikuwa nasisitiza sana kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili jambo. Mwisho kabisa niwaombe hawa vijana wetu kuipitia hii Kalela Online TV, tuifuatilie YouTube, tuifuatilie Instagram, wapo Facebook, huko kote wanapatikana Kalela Online TV. Basi tuwaunge mkono vijana wetu ili waweze kupata viewers wengi sana. Mwisho wa siku iwe TV rasmi ambayo itaweza kurusha matangazo na taratibu zetu za kidini, ili tuweze kufidika na kufaidika na kujifunza katika yale ambayo yatakuwa yanatoka kwenye mazingira haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.